Inahubiriwa na watu wengi, tangu umezaliwa umeikuta watu wanaisema imani. Lakini leo nataka ujifunze kidogo kuhusu imani. Kwa nini imani? Na imani ni jambo gani basi? Ni kitu gani kiko ndani ya imani? Ni nguvu gani ipo ndani ya imani? Kwa nini nasema imani kila siku? Ina vitu gani ilivyovibeba ambavyo vinakuja kuamsha roho yako? Ni kitu gani hasa? Imani ni kama chombo. Kama ulivyo wewe ni kama chombo ambacho umebeba roho. Yaani hapo ulipo wewe ni chombo kabisa, umebeba roho. Lakini roho ikiondoka, chombo chako kinakuwa kina kazi. Kinaoza, kinakuwa udongo tena. Lakini hapo ulipo unaishi kwa sababu nguvu ya imani iko ndani kwenye hicho chombo ambao tunaita pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu iliingia kwa sababu yeye aliamini udongo huu utakuwa mtu, ufanyike ukawa mtu kweli. Lakini vipo vitu vinatakiwa vifanyike na wewe mtu uliyefanyika na Mungu kuwa mtu, ambavyo na wenyewe havionekani kama vile Mungu alivyofanya, hatuwezi kuona alifanyaje, ila tunaamini ndiye aliyefanya pumzi kaingia. Kwa imani Mungu alifanya jambo hili, hata mtu akawa nafsi hai. Sasa leo nataka tuongelee ulipofanyika hivyo, na wewe kuna kitu unatakiwa ukifanye kama Mungu alivyofanya kwa imani. Vikawapo vitu vikatokea, ukawapo, umetokea. Kwa hiyo imani ni roho iliyo na kiwiliwili kisichoonekana, kinaweza kukaa kwenye kiwiliwili kinachoonekana. Unanielewa eh? Imani ina kiwiliwili kisichoonekana, inaweza kukaa kwenye kiwiliwili kinachoonekana, namna utakavyotaka kiwe, kulingana wewe una kiwiliwili kinachoonekana na kisichoonekana. Kipo kinachokaa ndani na kinachoonekana kwa nje. Na ndio maana chochote unachokitaka lazima uwe na kiwiliwili cha imani utakachokitengeneza wewe kwa kuamini na kukubali. Mfano, tumekuja kuabudu Mungu. Unajua Mungu ni roho iliyo na kiwiliwili isiyoonekana, inaweza kukaa ndani ya kiwiliwili kinachoonekana. Kwa lugha ya Kiswahili kiwiliwili maana yake mwili. Ina mwili usioonekana na mwili usioonekana, na inaweza kukaa ndani ya mwili unaonekana. Ninyi ni mashahidi. Tumfunguapo mtu aliye na mapepo, tunaona pepo linatoka ndani ya kiwiliwili cha mtu kabisa anayeonekana, lakini linapotoka pepo hulioni, ila linapiga kelele, linaongea kama anavyoongea mtu mwenye kiwiliwili cha kawaida. Kwa maana kila unachokitaka kiwepo na chenyewe kina kiwiliwili kinachoonekana na kisichoonekana. Na ndio maana kila lililopo duniani haliwezi kuthibitika katika muonekano kama hakuna nguvu inayoishi ndani ya hicho kitu na kusababisha kionekane katika muonekano unaweza kukiona. Wakati mwingine kinaweza kutoweka, wakati mwingine kikaonekana. Hakuna mtu anaweza kusadiki vitu vyote tunavyovitumia duniani kana kwamba vina uwezo wa kuongea ama kufanya chochote. Wengi hamwezi kusadiki. Lolote linalohusu imani, sadiki kwa sababu umeamua kuamini. Amini mpaka mwisho, kwa sababu lazima litatokea. Lolote ambalo halitokea kwenye maisha yako hujaliamini, na jambo lolote usiloliamini, kiwiliwili kilichoko ndani ya kile kitu hakitaonekana kwa macho ya wazi. Lakini utakapoamini katika imani ya kiwiliwili kisichoonekana kwa macho, kitakufanya macho yako yaone ulichokuwa umekiamini. Kwa wakati kama huu tunamwamini Mungu, lakini hatujawahi kumuona kwa macho, na tunaamini kabisa yupo na kweli yupo. Tunasadiki nini kama yupo? Kuna vitu tunamwita anakuja, anafanya hicho kitu, lakini kwamba mbinguni anakaa sehemu gani hamna anayejua. Tukiangalia jua hatuoni sehemu ambapo kuna jumba amekaa Mungu, wala ghorofa wala hekalu lake halionekani. Tunaona jua na nyota tu na mawingu. Hata wanasayansi wanapopanda huko juu, tukiwauliza kuna nyumba yoyote, Hawezi kuambia kwamba kuna nyumba, wanasema kuna sayari. Hatuoni mji wa Mungu wote ulioko juu. Sababu macho ya wazi hayawezi kuthibitisha uwepo wa Mungu. Kinachomleta Mungu aje ni kile cha ndani ambacho kimetokana na yeye kikamilifu na kinamjua Mungu kikamilifu kwamba ndiye aliyesababisha uwepo kwa kiwiliwili cha roho ndani ya kila mtu.